Picha inaonyesha wazi kwamba Ruby yeye ndo amemwacha Manara. Na wajuzi wa mambo, majirani, walishatufikishia habari hizo madaktari wa ICU. Akasema wazi kwamba bwana, hapa Ruby ndo kamtema kaka yenu.
Kwa kaka kasusa.
Kwa hiyo kaka kasusa, na unaambiwa siku anasusa hapa. Akamwambia Ruby, wewe utakuja kwangu tena, utakuja ukiomba msaada wa mtoto alelewe.
Kiapo.
Sasa Ruby mwenyewe business woman. Ruby anaongea na riali, Ruby anaongea na dorali, kwa kumshindwa kumtunza mtoto. Ghalib naambiwa anapendeza, Ghalib yuko shule. Manara roho juu.
Lakini kwa mtu kama Haji ni sawa Damai kwamba mtoto wake kukaa hajui sura ya baba yake ni.
Sio sawa, sio sawa. Unajua Haji ni kijana au baba ambaye anaheshimika sana kwenye jamii. Kwa vitendo kama hivi ni vitendo viovu sana, na mimi kama mwanamke navikemea mno. Jamani wanaume, leeni watoto wenu. Haya mambo ya kusema mtoto atakutana na mimi ukubwani yamepitwa na wakati. Tumeona wasanii wengi sasa hivi baba zao mama zao wanawataka, lakini it's too late. Baba, lea mtoto wako. Kumpata mwanamke kama Ruby amlee mtoto ipasavyo, 10 kwa 1. Sasa sio utumie fursa hiyo basi kakaaji ya kumueleleza mama Ruby, unamkosea yule mtoto. Mbali ya pesa ya mama yake, mbali ya matunzo mazuri ya mama yake, lakini anahitaji mapenzi ya baba. Na hata anavyomhitaji, amhitaji kwa heshima, amhitaji kwa nidhamu. Mi naamini ustaarabu wa Ruby hawezi kumnyima kumtazama mtoto.
Lakini Haji alisusa kwa sababu hakutaka kuachwa.
Hakutaka kuachwa. Na unaambiwa huenda akimchukua yule mtoto akamchukua akaenda kukaa naye kabisa. Si unajua kaka yetu anaheshimu watoto wake. Sasa ile
Sasa pale mke aliyepo atakubali pengine
sasa mama Ruby mwenyewe atakubali Ghalib aondoke. Kiukweli inafika wakati masuala ya familia tuwaombee heri zote, kwa sababu hatuna neno nao.
niliona pia juzi Ruby alikutana na mchina bwana.
Ndio.
Mzungu kule.
Ruby si mzungu yule. Mzungu, mtu na biashara zake, mtu na raha zake. Yule mtu na biashara zake. Ruby ni aina ya wanawake ambao hata kaka yetu Haji Manara alikuwa anasimama wazi, anamsifia, anaelezea. Na unaambiwa mwanamke ambaye alikuwa anaweza kunyoosha kidole kwa Haji Manara ni Ruby peke yake. Na siku alivyoondoka hakumsumbua Haji Manara, inasemekana. Si unajua majirani hawafichi siri.
Jirani.
Hakumsumbua Manara. Unaambiwa Manara hakulala wiki mbili, anamwaza Ruby. Kwa hiyo mambo kama stress, mambo kama haya ni ya kuwaombea tu.
Stress.
Na leo hii tunamuona kaka yetu yuko na Zailisa, lakini unaambiwa mawazo yote yako kwa Ruby.
Bado mawazo yapo kwa Ruby.
Ya Mungu mengi, lolote linaweza likatokea. Sisi wanawake mnatuwekaga pabaya jamani. Mungu amsimamie Zailisa.
Basi pengine. Lakini Ruby yeye vipi unahisi yeye hana haja sana kumtafuta Haji kwa ajili ya malezi ya mtoto wake?
Sidhani, sijui, sidhani, sidhani, sidhani.
Anajimudu.
Kwa kujimudu anajimudu. Ha? Yaani kwamba jambo la hela? Sema jingine. Ruby anajimudu.
Sije ukasikia mambo ya ustawi wa jamii.
Wapi? Never ever.
Mara mahakama ya Temeke.
Wapi, wapi, wapi mambo ya kaka yetu Azizi. Usinirudishe kwa Hamisa.
Ruby hayawezi.
Hamisa yuko hani mui jamani, hebu niacheni, mwacheni Hamisa. Ruby sio shida zake hizo.
Zilishatabiriwa ndoa za mastaa wengi sana ambazo zilifungwa, ukamsikia kila mtu na la kwake, miezi 6, mwaka, kwa jinsi tunavyoona ya mahusiano nini hawa watoboi, wapo ambao wametoboa na ambao hawajatoboa.
Ndio.
Jicho la Maimartha kwenye safari hii ya maisha ya ndoa ya Azizi na Hamisa, unaiona?
Swali zuri sana kwa kweli. Kwenye ndoa hii sina wasiwasi na Hamisa. Nina wasiwasi na Aziz Ki. Ananitia hofu sana. Ananitia hofu sana. Yaani naogopa. Nahisi kama yeye ndo ataitibua hii ndoa. Kwa sababu ni yeye, sio Hamisa.
Yaani ndoa ikiharibika yatakuwa sio Hamisa, ni Azizi.
Hivi wewe unamjua Hamisa? Hamisa ni mwanamke fulani. Wanasemaga mama vya mtoto vinazidi. Hamisa kweli vimezidi vya mama yake. Hamisa sio mgomvi. Hamisa mtu fulani smart. Yaani Hamisa ni zaidi ya mwanamke. Yaani atakayeharibu hii ndoa ni Maneno yangu, Azizi ndo atakayeharibu hii ndoa, na mifano tumeanza kuiona. Mwanamke ni rafiki wa mama, eh? Leo huyu anashindwa kuzungumza vizuri na mama yake, na hapa wako mbalimbali, si unanyanyua simu unampoza mama, mama, mipango gani hii? Na unamjua mama anaendelea kutema cheche huko Instagram, na sijui kwa nini mama au tu follow back.
Hatari.
Sisi tunakufollow basi tu tunaona mambo kwa mbali. Yaani hivi vitu vinasikitisha sana.
Sikitisha sana.
Mimi nina wasiwasi mno na Azizi. Azizi tunakuomba, Azizi, Azizi tunakuomba, mdogo wetu huyu tumekupa, tunakuomba, vinginevyo unachokitafuta hilo basi.
Hakipati. Dondoo zinasema bwana, hii ndoa imefungwa kwa sababu tayari watu walishapeana ujauzito. Wewe ni mtaalamu sana wa dondoo bwana. Hii ina ukweli?
Inasemekana na unajua kama hiyo atakuwa nao Hamisa mwenyewe, kaibeba mwenyewe, anatembea nao mwenyewe. Kwa hiyo wacha tusubiri tuone kama ipo itakuwa, na kama haipo mimi nasikia ipo.
Wewe hujaponyeza ponyeza tujue ipo.
Ndio. Na kama haipo, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, ampe raha ya ndoa, watoto. Kuolewa ni sheria, kuzaa ni
Eh, anko anakuja au si yangu.
bado. Sasa hivi jamani, shughuli ya nyumbani tutatafuta listi mpya ya wageni waliozaa, wenye waume zao, yani kabisa.
Yeah. Wanasema mwezi Juma kapooza Juma Lokole.
Asubutu Juma hajapoza. Kwa hivyo Juma daktari, yule daktari mwenzangu.
Ah, maana walisema ya Priscilla aliyakataa kataa, baadaye akaona nitaumbuka, akaungana naye. Ya Hamisa wanasema kama alikuwa
Juma hajawahi kuboa, Juma hajawahi kuboa.
lakini kama matukio yamemuumbua wanasema.
Yani yanamuumbua kivipi? Kwani yeye ndo anaoa? Hata ndio Juma kashakwambia kisigino cheusi kimeonekana wapi?
Wanasema anamuonea wivu Hamisa.
Juma kapoa huyo. Hawezi Juma kumuonea wivu.
Yaani wanasema mtoto wa kiume unamuoneaje wivu Hamisa anaolewa?
Amna, hawezi kumuonea wivu Hamisa. Juma anachokifanya anafanya kazi yake. Hatuwezi tukapata habari kwa upande mmoja, lazima tupate na habari nyingine kwa upande wa pili. Juma daktari yule. Yaani kaeni muelewe vizuri nini anachozungumza Juma. Na Juma naye alikuwa moja kati ya watu wa mwanzo mwanzo waliosema kwamba jamani, Azizi na Hamisa.
Tumeongea sana baadaye, sikuchoshe, tumalizie hapa la mwisho. Uliposti kwenye Instagram yako ukaweka picha ya mastaa ambao wameingia kwenye maisha ya ndoa wa kike.
Ndio.
Lakini ukamweka pale Zuchu kwamba hajaolewa, lakini katika wale uliowaweka ulimweka pia Aaliyah.
Ndio. Ndio.
Maswali ya watu yakawa ni mengi sana kwamba hatujawahi kusikia kuhusu ndoa ya Aaliyah. Aaliyah kaolewa lini na kaolewa na nani?
Shombe shombe wake huko mwenyewe.
Alishaolewa kitambo.
Kimya kimya na shombe shombe wake mwenyewe, hataki ugomvi na mtu Aaliyah. Yani hivyo yuko na husiano lake. Hana ugomvi na mtu yoyote.
Ana muda mrefu tokea
Ana muda mrefu tangu kipindi kile ameenda Arusha.
kaolewa na Shekesheke.
Shombe shombe, mwenzie, yani Aaliyah wewe.
Kumbe zile stori za Zuchu Aaliyah, Zuchu Aaliyah zishakufa.
Unajua basi shakufa huyu mwana sasa hivi, yani na Zuchu, yani hivyo. Na nyimbo nini kila kitu. Mambo ya Aaliyah sio mwenzetu bwana. Rangi yake ilivyo nyeupe na mambo yake meupe kama tishu.
Yupo kwenye maisha ya ndoa.
Zuchu pia Mungu amfanyie wepesi.